Kazi mtanipea tukianza registration, na mimi sina shida kweli. Mtoto anaweza anguka, na mtoto mzuri akianguka anaamuka.
Naamka.
So mimi nimesimama na nataka nisimame na nyinyi kufa na kupona, kulia kushoto hadi mwisho.
Sawa sawa.
Tusukume chama cha UDA. Sina mengi, ni Nzingo.
Asante. Karibu sana.
Ofisi ya Gerard Mukoshi, Organizing Secretary Kaburu Kaburu. Mimi ningependa tu kuwaomba tu kwa niaba ya executive hii yetu ya sub county ya kwamba nyinyi ndio viongozi wetu ambao tunawategemea macho yetu mbele, na kwa sababu tumekaa tukaona rais anakuja Jumamosi, sisi kama Lurambi inaweza kutulilia huko mbele, tunaweza pata some means ya kufika huko, kama itawezekana tuambiwe mapema na tujue ni nani nani ataenda, so that if somebody anaweza pewa position kama Kaburu aongee ama chairman aongee. Unajua mtu wenyu akipigiwa makofi at least inaonekana hawa watu wamekuja na watu na wako very strong, lakini mtu mwingine anaweza heckle na ameleta watu wake, ionekane kumbe that side sio ya nguvu, ni shaky sana, na kumbe wewe ndio chairman wetu, kwa sababu yale umefanya yote na Kaburu akiongea, si watu wanaona.
Mm. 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 Mm.
So tulikuwa tuna request kwamba ikiwa mnaweza fikia senator wakati wote kabla ya Jumamosi, tunaomba nafasi. Asante.
Ni nguvu. Na hii Lurambi sub county tangu hata kabla uchaguzi tumekuwa na hiyo mshikamano.
Yes.
Tulikuwa tu tunakaaga hivi at least twice, once, twice in a month, ndio mheshimiwa? Tumekuwa tunakaa hivi na ikatufanya tukajuana hata zaidi. So mimi ningependa tuzidi kukaa hivyo. Mimi ni mmoja wenyu, natoka Lurambi na sioni aibu hata nikiongea mbele ya organizing. Kitu ikitokea watu wa Lurambi ndio mimi nitaconsider kwanza.
Yes.
Yeye najua atavuta upande wake, si ndio?
Yes. Yeah.
Pia najua ataconsider watu wa Shinyalu.
Shinyalu. Yes.
Hizi vitu mnaona tunafanya si by the way vile watu wanafikiria.
Yes.
Unaona hiyo ofisi iko yenyu
Yeah, shughuli.
hiyo lazima kutakuwa na watu wataandikwa kazi hapo.
Yes.
Hatuwezi, tuko na nafasi 20 kwa hiyo ofisi. Lakini tunaweza sema hii miezi 3 acha watu fulani waende, miezi 3 fulani waende, tukibalance.
Very good. Yeah, yes.
Si ati tukue tu permanent hapo.
Yes.
Tunataka hizo ofisi, unaona tunazifungua na tunataka tuende mpaka kwa ward level.
Yes. Yes.
Tunataka hata Shirere wakuwe na ofisi yao mahali.
Yes.
Tufike mashinani huko. So that kumobilize watu inakuwa ni rahisi, kwa sababu ukisema ati Ruto atakupatia kazi atafikia kila mtu.
Yes.
Usipokuwa creative, ujue vile unasaidia watu wako, serikali itakuangalia tu.
Yeah.
But ukifanya watu wako creative. Ofisi iko Shirere, ofisi iko Mariakalo, inafaa iwe na watu, watu wetu wanapata kakitu kuliko kwenda hata kufagia barabara huko.
Kakitu. Yes.
Kufagia barabara si hata suluhisho. Unakuwa tu creative na ofisi inaona unapewa kitu. So nikimalizia, nashukuru dada yangu Sara sana. Sara ndo amekuwa engine ya Shirere registration by the way.
Yes.
Sara ndo anajua watu wetu wote hapa, hata mimi siwajui wote. Lakini yeye ndo alikuwa the engine behind.
Yes.
Alifanya kazi nzuri sana. So wakati hata alikuwa ameenda pande ile, hata wakati tulikuwa pale mliona nikimwambia wachana na hiyo kitu, but yeye hakuwa anaelewa kitu inaendelea na siwezi mlaumu. Na hata hiyo nafasi yake tu hiyo organizing hata kwa ward iko tu, hatujai change kwa sababu hatuwezi patia mtu ule kufightia UDA. Watu wa UDA wanajulikana. Hatuwezi chukua tu mtu huko nje tuseme kuja ukuwe organizing, ataanzia wapi? So kivyovyote vile ilikuwa lazima tu Sara akuje, tumtafute, tumuongeleshe, arudi atusaidie one two.
Nakuja. Nakubali.
So Sara, mimi nasema asante, tutafanya kazi pamoja. Tunataka turegister watu wengi wengi yenye, yani sijui niwaambie aje. Unajua sisi watu wa Lurambi ndio tuko town. Sisi ndio center ya politics za Kakamega. Si ni kweli?
Kweli.
Sisi hii ndio headquarter. So inafaa tuwe mfano kwa counties, sub counties zingine. Tupeane mfano mzuri wakati wa kuregister. Hata mimi inanipatia kama bargaining power. Naambia senator ama naambia wale wako juu, Lurambi tuko hivi, nimeregister watu wengi, tufanyie ABCD. So mimi nashukuru kwa umoja wenu, tuendelee kukaa hivi. Ukiwa na shida, ukiona makosa kwangu,